Shughuli za bunge zimerejea tena na sasa ukiwa ni mkutano wa 18 katika bunge hili la 12 na leo ni kikao cha kwanza, na hapa ni swali ambalo limeulizwa kwa niaba likiulizwa na Mheshimiwa mbunge wa Hai Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Msalala Mheshimiwa Idi Kassim Idi, likielekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa kutokea bungeni.
Mheshimiwa Idd Kassim Iddi, mbunge wa Msalala, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa makao makuu ya polisi katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, halmashauri ya wilaya Msalala ina kituo cha polisi daraja B ambacho kinakidhi mahitaji ya kutoa huduma ya polisi kwa wananchi wa Msalala. Kituo hiki kipo eneo la Bugarama na kina miundombinu yote ya msingi ikiwemo ofisi za mkuu wa polisi wa wilaya OCD, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya OCCID, mkuu wa kituo OCS, ofisi ya makosa ya usalama barabarani pamoja na ofisi ya dawati la kushughulikia ukatili wa kijinsia. Kituo hiki kitatumika kama makao makuu ya polisi katika halmashauri ya wilaya ya Kahama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Idi Kasimu naomba nishukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Swali langu, serikali iliahidi kujenga nyumba za watumishi katika wilaya Hai wa jeshi la polisi pamoja na viongozi. Je, ni lini serikali itaanza kujenga nyumba hizi za watumishi? Lakini swali la pili, kwa kuwa mmesema pale Msalala ni makao makuu sasa, je, hamuoni ipo haja ya kujenga nyumba za watumishi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna upungufu wa nyumba za watumishi katika maeneo mbalimbali ikiwepo wilaya Hai na wilaya pia ya Msalala kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Lakini Mheshimiwa Spika, nyumba hii tunajenga awamu kwa awamu. Kwa hiyo nimhakikishie mbunge jinsi ya upatikanaji wa fedha, tutatenga fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi wetu wa askari katika maeneo ya Hai pamoja na Msalala. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.